Idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini Kenya Meteorological Department imetaka kuanzishwa kwa mfumo wa tahadhari za mapema ili kupunguza athari za hali mbaya ya hewa. Aidha, mfumo huu unatarajiwa kuwatahadharisha Wakenya dhidi ya majanga yanayohusiana na hali ya hewa kama vile mafuriko. Waziri wa Mazingira na Misitu Aden Duale alitoa wito kwa Wakenya kujifahamisha na jinsi ya kukabiliana na athari hizi.
Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa, athari za hali mbaya ya hewa nchini katika miaka iliyopita zimesababisha vifo na uharibifu mkubwa wa mali na miundombinu na kusababisha athari mbaya za kiuchumi kwa jamii ambazo zinaendelea kwa miaka. Akizungumza wakati wa kongamano la kitaifa la kuangazia mtazamo wa hali ya hewa NCOF huko Garissa, mkurugenzi wa idara hiyo Daktari David Gikungu alisikitika kwamba athari za hali mbaya ya hewa hutokea licha ya kwamba matukio hayo yametabiriwa vyema na mtaalamu wa hali ya hewa.
We are charged with the responsibility of providing timely information on weather and climate for the protection of yourselves.
Gikungu alisisitiza umuhimu wa kuleta pamoja washikadau wa taarifa za hali ya hewa ili kuelewa athari zinazotarajiwa na kuchukua hatua za kijasiri kupunguza madhara. Kulingana naye, lengo la kongamano hilo ni kuimarisha ushirikiano kati ya wazalishaji na watumiaji wa taarifa za hali ya hewa, akieleza kuwa tahadhari ya mapema ni muhimu kutambua hatari kabla ya kuwa janga.
Almost countless casualties, significant damage to property and also infrastructure, with adverse economic consequences to communities that are likely to be with us for years.
Katika hotuba iliyosomwa na naibu katibu mkuu katika idara ya serikali ya mazingira Esther Lokwei, waziri wa mazingira na misitu Aden Duale alitoa wito wa kuelewa matarajio ya hatari ya hali ya hewa ili kufahamisha maamuzi ya muda mfupi na mrefu ambayo yatawezesha kuchangia kukabiliana na athari hizo.
Seasonal forecasts, enhancing dialogue and interaction between producers and users of climate information, improving co-production processes, assigning stakeholder roles and responsibilities for climate services, and strengthening multi.
Uharibifu wa hali ya hewa umekuwa donda sugu Afrika. Aidha, kupitia mikutano ya marais duniani, inatarajiwa kuwa kwa pamoja dunia inaweza kubuni sera za kukabiliana na athari hizi.